Na mimi ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajab Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu ndivyo kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za ya Afrika ya Mashariki. Kwanza ni muktasari wa habari zenyewe za moto. Kivu Kaskazini, tarafani Lubero, utulivu warejea baada ya mapigano ya takriban siku 10. Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aahidi kutengeneza barabara kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shirika la usafi lafanya kazi kubwa huko mkoani Ituri. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu. Usisahau tu kwamba bado Operation Saidia Mzalendo iko inaendelea, na lengo letu ni kuwatembelea wazalendo wanaopatikana mkoani Kivu ya Kusini, Kivu ya Kaskazini pamoja na Ituri kwa kuweza kuwasaidia kwa mahitaji muhimu pamoja na chakula. Na ili kuweza kuungana pamoja na Baraka1 TV, tafadhali tumia namba hizo ambazo kwa na hapo kwa screen yako. Big up sana kwa Asimu Baguma Samuel kutoka Czech Republic, pia pamoja na Rama K kutoka Afrika ya Kusini. Na moja kwa moja tuanze na habari hizi kutoka huko mkoani Ituri. Baada ya shughuli kuwa pevu, shirika linaloshughulika na usafi ndani ya mkoa wa Ituri linaendeleza kufanya kazi kubwa mkoani humo, huku wakifanya usafi ndani ya miji yote muhimu ya mkoa wa Ituri. Ituri ni moja kati ya mikoa ambayo imepitia wakati mgumu wa vita, huku machafuzi yakiwa kote na wananchi wa maeneo hayo wamekuwa wakiishi kwa shida na kwa tabu tupu, mpaka ambako shirika hili la kujitolea la usafi lilipoungana pamoja na serikali kwa kuanzisha kusafisha miji ambayo ilikuwa imetelekezwa. Huyu hapa mmoja kati ya wakilishi wa shirika hilo.
Les réalisations de la Commission nationale de la prévention routière CNPR en sigle dans la province de l'Ituri, depuis l'avènement de Madame Irène Bouboulenga à la direction provinciale de ces services, sont saluées par les jeunes leaders de l'Ituri. D'après Christian Chaouri, son coordonnateur, ces efforts ont permis d'améliorer l'image de la ville de Bunia et réguler la circulation partout.
Nous avons déjà des empreintes visibles de cette dame. J'étais à Mahagi, j'ai vu des signalisations, j'ai vu des agents et qui ne tracassent pas et qui font correctement leur travail. J'étais à Aru, je les ai vus tous en action. Et ici en ville de Bunia, vous les voyez régulièrement avec nous, alors qu'elle est intérimaire. Et je me dis, si elle était confirmée, elle ferait peut-être beaucoup plus que ce qu'elle a déjà fait.
Christian Chaour encourage la directrice provinciale intérimaire de la CNPR Ituri de continuer dans cet élan de développement et met à garde tout celui qui veut bafouer ses efforts.
Je l'encourage de pouvoir continuer toujours de bien faire et de ne pas écouter les gens qui sont en train de les distraire. Je crois qu'elle a déjà une bonne vision, elle est déjà sur une bonne trace, elle doit continuer de cette manière. Et nous, en tant que jeunes leaders de la province de l'Ituri, nous promettons à ce groupe qui veut déstabiliser la CNPR que ça ne sera plus maintenant la CNPR, mais plutôt ça sera nous la population, ça sera nous les jeunes leaders qui allons maintenant s'occuper d'eux.
Notons qu'à 11 mois d'intérim à la tête de la CNPR Ituri, Irène Bouboulenga s'est démarquée avec plusieurs réalisations, notamment la dotation des agents roulants aux agents, mais aussi d'un bureau administratif moderne, la mise en place de plusieurs signaux routiers pour réguler la circulation en ville de Bunia et environ, des améliorations des qualités, des traçages de la voirie urbaine de Bunia, mais aussi des conditions de vie des agents sont aussi à mettre dans son actif. Ces efforts lui attirent plusieurs ennemis au sein des
Na baada ya kuweza kuachana na habari hizo kutoka mkoa wa Ituri, na moja kwa moja tunaingia jijini Kinshasa ambako Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndugu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo akihutubia kwa hotuba yake ya mwisho wa mwaka ndani ya bunge la taifa, huku seneti pamoja na bunge la taifa wakiungana, wabunge wa taifa pamoja na watu wa mashirika mbalimbali. Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliahidi kuweza kutengeneza barabara 38,000 kilomita za barabara za mashamba na 11,423 kilomita za barabara za taifa kote ambako zinaharibika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu hapa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Pour l'année 2025, avec le gouvernement, je m'engage à réhabiliter 38 000 km de routes de desserte agricole prévues dans le PDL 145T et 11 423 km de routes prioritaires supplémentaires en un an, en déployant des brigades routières dans chaque province pour un entretien régulier. Aménager 11 432 km de voies navigables destinées à la desserte agricole et construire des entrepôts portuaires adaptés. Honorable Président de l'Assemblée nationale, honorable Président du Sénat, honorables députés nationaux et sénateurs, distingués invités, mesdames et messieurs, mes très chers compatriotes, un pays qui investit est un pays qui croit en son avenir. La République démocratique du Congo s'inscrit pleinement dans cette dynamique. Je tiens à souligner l'importance de nos projets structurants qui, pas à pas, façonnent notre destin. Ils transforment nos ambitions en réalisations concrètes et insufflent espoir et confiance à chaque Congolaise et à chaque Congolais. Dans la zone économique spéciale de Maluku, une nouvelle usine de fabrication de carreaux et de faïence a ouvert ses portes. Saphir Ceramics DRC SA, puisque c'est d'elle qu'il s'agit, bâtit grâce à un premier investissement de 40 millions de dollars, crée plus de 1000 emplois directs et des milliers d'emplois indirects tout en dynamisant l'économie locale. Désormais, nous produisons chaque jour 50 000 mètres carrés de carreaux de qualité à prix compétitif, mettant fin Je disais que désormais, nous produisons, d'accord, désormais nous produisons chaque jour 50 000 mètres carrés de carreaux de qualité à prix compétitif, mettant fin à l'importation et renforçant ainsi la fierté de consommer congolais.
Baada ya taarifa hizo, moja kwa moja tunaingia mkoani Kivu ya Kaskazini ambako tarafani Lubero utulivu umerejea baada ya mapigano ya takriban siku 10 kati ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na Wazalendo, huku akipambana na wanamgambo na huku akipambana na waasi wa M23. Siku 8 za mapigano, hatimaye utulivu umerejea ndani ya tarafa ya Lubero. Kuanzia siku ya 9 na siku ya 10 hakuna mapigano yote yaliyoripotiwa isipokuwa tu milio kadhaa ndiyo iliyosikika ndani ya kitongoji cha Luofu ambako mapigano yaliendelea dakika 10 tu, ikiwa ni ishara ya utulivu eneo lote la Luofu ambapo majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC yanashikilia. Matukio ya hivi karibuni yamesababisha maafa makubwa kwa raia baada ya waasi wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF wanaosaidiwa na majeshi RDF kutoka Rwanda kutupa kombora ambalo liliondoa maisha ya mwanamke mmoja na kumjeruhi vibaya mtoto wake eneo la Kanya. Kombora hilo lilokuwa natumwa kuelekea Luofu ambako kuna kambi za majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na bahati mbaya kuweza kuelekea ambako kunapatikana raia na kusababisha maafa hayo. Mashirika ya kiraia yanalahani vikali na huku yakiyashutumu waasi wa M23 kuendelea kurusha makombora kiholela baada ya kupigwa na kushindwa vita dhidi ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo, huku mwanamgambo wa M23 wakikimbia kiholela pasipokuwa na mwelekeo. Hii ni Baraka1 TV. Naam, asante sana na karibu ndugu mtazamaji kwa kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV, ikiwa ni tarehe nyingine tena ya tarehe 12 mwezi wa 10, ya tarehe 13 mwezi wa 11 mwezi wa 12 2024. Tukutane pia wakati mwingine kwa taarifa zingine, ila usisahau tu kwamba bado Operation Saidia Mzalendo iko inaendelea. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto,